Ndugu wafugaji, najua watu wengi walikuwa wanatumia incubator walikuwa wanapata changamoto kubwa, swala la umeme kukatika mara kwa mara, na hilo tunasema halipingiki kwa Tanzania, ndivyo lilivyo. Kwa hiyo tunafanya nini ili kuepuka hasara? Tumewaletea incubator hii hapa ya ZM 3002 ambayo ina wati 80, inatumia sola na umeme, ambayo sola na umeme ni hii hapa hapa kwenye sola, pachika kwenye sola, na kwenye umeme ni hapa, waya huu hapa umeenda kwenye umeme, tumepachika kabisa hapa. Lakini sasa hii inachukua mayai 75. Lakini sasa ngoja nataka nikaonyeshe kitu kimoja. Hii mashine sasa naiwasha hapa kwenye umeme, imewaka kama tunavyoona hapo. Sasa wewe ukiwa haupo, unataka mashine yako ifanye kazi vizuri, unachomeka kwenye betri hapa, unachomeka, chukua waya wako, unachomeka namna hiyo. Hapo umechomeka kwenye system ya sola. Sasa ikatokea wewe haupo na mashine inaendelea kufanya kazi, umeme ukakatika kama hivi, umeme ukakatika. Ukikatika automatically upande wa betri utachukua nafasi. Hii ndio maana halisi ya automatic system backup, na kwamba hata ukiwa haupo umeme ukikatika, basi mashine inaendelea kufanya kazi. Lakini wakati huo huo umeme ukirudi, system inarudi katika nini? Katika umeme kawaida. Kwa hiyo hapa utaenda kusoma vizuri kabisa, inajicontrol yenyewe joto. Kwa hiyo hii ni system nzuri, utaipata kwa shilingi 180,000, inachukua mayai 75. Kama uko mkoani unataka incubator nzuri kama hii inatumia solar na umeme na full automatic backup, basi inapatikana kwetu ECO-AFRICANA kwa gharama nafuu sana, kwa 180,000. Ni mashine ambayo ni nzuri na ni salama, ambayo unaweza kupata matokeo mazuri asilimia 98. Ukizungumzia asilimia 98, umeme ukiwepo muda wote kama hivi, basi wewe utapata faida kubwa. Na pia tutaendelea kuboresha hata kwenye mashine kubwa kabisa kuanzia mayai 100, 100 mpaka mayai 500 ili kufikia malengo. Njoo jipatie hii mashine. Kama wewe uko mkoani umeipenda hii mashine inayotumia sola na umeme ambayo ina system ya full automatic backup, basi karibu sana sana sana. Wateja wote tunawapenda. Tunapatikana Tegeta Nyuki, Dar es Salaam.